Mbele yetu ni mzee wa mashuka, ameshuhudia pia Young Africans ikishinda goli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji hapa kwenye uwanja wa KMC Complex. Mzee wa mashuka, uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa ndugu yangu.
Naona umeshakaa umetulia.
Mimi sina pressure kwa sababu kileleni kuna baridi.
Baridi limeanza mapema hii?
Kwa sababu ishaanza toka kitambo, sema alafu sasa ujue waandishi wa habari sometimes nyinyi huwa mnaniuzi. Yaani sometimes huwa mnaniuzi. Yaani unakuta mtu anaongea broken kabisa lakini mnaendelea kumsupport. Kwani nyinyi mnatokitafutaga ni kitu gani?
Ni ipi tena mzee wa mashuka?
Kuna mtu mlikuwa mna, yani waandishi wa habari walikuwa wanaongea naye, alafu matokeo yake anawaambia anasema kwamba hatatoka kileleni. Yaani baada ya kumuuliza swali, unasema kwamba utatoka kileleni na michezo mingapi na wenzio na michezo mingapi, mnashindwa kuuliza hilo swali. Yaani Masau Bwire kila siku anabwabwaja wewe kileleni stoki ubingwa na utaka mwaka huu. Ukiangalia na mechi 11 ana pointi 20. Alesi watu wa leo ndio tutacheza mechi ya 8 tuna pointi 22. Au sasa mtu anakuwa anasema kwamba kileleni hatoki, hawezi kutoka. Jamani. Mbona kuna dhambi moja watu wanazitenda alafu watu wanashindwa kuzielewa.
Mzee wa mashuka bwana, tumemshuhudia Young Africans akimkalisha Dodoma Jiji. Wanasema mtoto alali na pesa.
Ala hawezi kulala na pesa kwa sababu hao wale walikuja na pesa za zabibu. Kwa hiyo tukasema sisi tutakula zabibu na tutachukua pesa zenu. Kwa sababu nyie kukaa na pesa ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tumezitafuna zabibu panapokuwa pana uhitaji wa kuzitafuna zabibu, kwa sababu ile ni tunda. Kwa hiyo unapotuletea sisi matunda kwetu sisi tunaona furaha, tunaendelea kuenjoy na tunafaidika. Tumeondoka na pointi 3 ila lakini magoli matatu mimi sijalizika nayo kwa sababu sisi tushazoea ni watu wa 6-6.
Yaani sasa hivi mmehamia kwenye sita.
Sasa lazima, kwa sababu ukiangalia hii Yanga ni Yanga ambayo kwamba unajua kabisa kwamba inachokitafuta ni kitu kimoja ambacho kwamba ni cha hatari, ambapo kwamba ujue unapokuwa unajenga nyumba si unaanza na msingi, alafu unaanza na wanaita na ni kozi ya kwanza, ya pili, ya ngapi. Kwa sasa tumejenga msingi tumeshaumaliza, sasa zile kozi tumefika kozi ya 8, natakiwa tufike kozi ya 16. Kwa sasa baada ya kufika kozi ya 16 itakuwa kwamba tujiangalie kwamba tuko katika nafasi gani tunapokuja kumalizia 16 zingine na kwa ajili ya kuwezeka. Kwa sababu zile 16 ndio tumefikia lini tunaanza kufanyaje? Tunaanza kuwezeka. Kwa baada ya kuwezeka tunafanya finishing, tunamaliza. Kwa sasa tumefika kozi ya 8. Kwa sasa hii kozi ya 8 ishatupa mwanga wa kusema kwamba tunatafuta kitu gani kwenye nani, kwa sababu ukiangalia wengine sijajua watafanyaje hiyo kesho kutwa, kwa sababu unaweza ukashangaa tena unaanza kuziona shanga uwanjani.
Mzee wa mashuka. Mmepata kauli.
Hivi kwani nimesemaje vile?
Watu wako kwenye utamaduni wao bwana.
Wakina nani?
Utamaduni ule
Utamaduni gani? Utamaduni unatuletea Bongo.
wa Senegali.
Yaani utamaduni unatuletea sisi Bongo. Sisi hatuna jambo dogo.
Wewe unataka nini mzee?
Bongo hatuna jambo dogo.
Unataka nini?
Cha msingi ni kwamba unapomsajili mchezaji akupe utamaduni wake. Kwamba sisi bwana katika nchi yetu au kabila letu tuna utamaduni huu. Alafu uangalie, je, utamaduni ambao amekuletea je unaufaa katika ardhi yako ya Afrika Tanzania? Kwa sababu hii ardhi ya Tanzania sisi tuna utamaduni wetu. Bora angevaa Kimasai tungesema kabisa kweli yuko kwenye utamaduni wa Kiafrika, kwa sababu utamaduni wa Kiafrika ni Masai au ngozi. Bora hata uvae ngozi kuliko kuvaa shanga. Ehe, kumbe shanga.
Utamaduni huo.
Hamna utamaduni wa hivyo. Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na ushindi wa magoli 3 na pointi 3, ila goli moja walilopata mimi limenihuzunisha sana. Ilitakiwa wasipate goli Dodoma Jiji.
Lakini Dodoma ndio wametangulia kabla ya Young Africans.
Ndo maana kwamba Yanga Afrika ikaamua kumpetipeti. Unajua siku zote mtoto anapokuwa analia unamwekea katuni. Mtoto akiwa analia, ujue watoto wa zamani walikuwaga unapompa uji, unapotaka kumnywesha uji unamkaba pua, mdomo, masikio, nini, miguu, ndo anapata kunywa uji. Lakini watoto wa sasa hivi akitaka kunywa uji unamwekea katuni. Kwa sababu wale baada ya kwa tukaanza kuwabembeleza tukawekea katuni. Baada ya kuwekea katuni wakaingia kwenye mtego, tukasema kwamba sasa nyie mtatuambua kwamba sisi ni wakina nani. Hii Yanga inakubembeleza alafu inakupa maumivu.
Kwa mlianza na kubembeleza.
Inaanza na kubembeleza taratibu taratibu taratibu, alafu inakuja inakupa maumivu makali. Ni jambo la hatari sana. Dodoma Jiji hawakuelewa, hawakujua kinachoendelea ni kitu gani.
Mzee wa mashuka, Depu kaingia kambani mara mbili. Depu ni mechi yake ya pili akiwa na assist moja na magoli 3.
Nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu Depu?
Yaani kwanza kabla ya hapo uangalie usajili wa watu wengine. Ukiniambia mechi 2 na goli 3 na assist 1, na maana anahusika na magoli mangapi? 4. Kuna mtu anaitwa Soa. Tuliongea kabla ligi ijaanza, huyu goli 6 afikishi. Si unanielewa? Soa tuliongea kwamba goli 6 afikishi msimu huu. Akacheza mechi 6. Alivyocheza mechi 6 kana goli hizi. Sasa katika mechi 6 kuna zingine 5 hachezi. Ndio ujue kabisa kwamba Yanga tunafanya vitendo, hatufanyi maigizo. Yanga tunachokifanya ni vitendo, sio maigizo. Usajili tuliofanya tunajua kabisa huu unatupeleka wapi. Kinachotakiwa kwamba tukutane Zanzibar.
Mbona mapema sana unaipeleka Zanzibar?
Lazima nipeleke Zanzibar kwa sababu tayari wale wametujeruhi. Unaambiwa mnyama mkali ukimjeruhi, kinachofuata kimbia. Yai toka speed, toka nduki.
Kama Simba alivyojeruhiwa.
Nimekwambia hivi, mnyama mkali akijeruhiwa, yule Simba sio mnyama yule.
Sema mnyama mkali
Yule ni swala tu yule. Ila mnyama mkali ukimjeruhi, kinachofuata kimbia. Usiwe lele mama, kimbia. Kwa kinachofuata kwamba sisi Al Ahly atakuja kulipa mazambi aliyotufanyia.
kuja kulipa.
Mazambi aliyotufanyia.
Lakini kumbuka alikuwa anaitazama mechi yako na Dodoma.
Alikuwa anaitazama mechi na Dodoma, lakini yeye alikuwa na mechi. Elewa, mimi nacheza na Dodoma, naye alikuwa na mechi. Na yeye alikuwa na mechi. Kwa hiyo maana kwamba hajaiangalia Dodoma, yeye alikuwa kwenye upande wake. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kwamba tarehe 31 tukutane Guantanamo. Jela lisilotorokeka. Mida ya saa 10 jioni.
Mzee wa Mashuka leo ndani alikuwepo Depu pamoja na Dube, lakini wote wawili wamepata mabao. Nini ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusu partnership yao ama muunganiko wao wakiwa eneo la ushambuliaji?
Yaani ni kwamba ni utatu ambao tushasema kwamba utatu uliokuwepo ni wa Pididi. Umeweka hapa, umetaja Dube, umemtaja Dembo, umemwacha Pacome. Ule ni utatu wa Pididi. Kwa hiyo na maana unapokuwa utatu ule wa Pididi, jua kwamba lolote linaweza likatokea kwa muda wote.
Lolote linatokea?
Muda wote na dakika yoyote.
Lakini wapinzani wako wa karibu nao wanashusha vyuma.
Wanashusha? Wanashusha? Wanashusha?
Shusha vyuma.
Wanashusha?
Vyuma.
Sema wanashusha shanga.
Mzee wa Mashuka bwana, mimi hayo maneno makali sitaki
So maneno makali. Wale waweza wakasema kwamba anashusha vyuma. Sisi usajili tumeshafunga, ila lakini mashabiki wana wanachama tumepewa pendekezo la mchezaji huyu, tutaji wenyewe tumshushe nani.
kama Jayrutty alivyo.
Yani Yanga African Sports Club, uongozi wa Yanga Africa akiwepo engineer pamoja na benchi lake la ufundi, wamesema hivi, huyu mchezaji wa mwisho tunawapa nyinyi jukumu, tumuongeze nani? Kwa hiyo wanasubiri sisi tutaje kabla dirisha lijafungwa.
Sije kuwa mambo kama ya Jayrutty. Sije kuwa mambo kama ya Jayrutty.
Ya Jeruti yapi?
Tunamsubiri X Factor mpaka leo.
Ujue, nisikilize nikwambie, una
Mchezaji wa shabiki wa mashabiki.
Chama.
Sijui ni nani.
Ani Chama huyo.
Ndio kumtaja Chama.
Basi atakuwa Onyango.
Wenyewe walikuwa wanafikiri labda Faisal.
Nani?
Faisal Salum.
Nani? Nani?
Kipindi cha dirisha Faisal Salum.
Nani? Dirisha kubwa lipi?
Dirisha kubwa la kuanza msimu
Nilijua dirisha dogo hili. Kumbe
dogo kwa kubwa.
amna, ni ndoto tu za Alinacha.
Lakini mambo yakawa magumu.
Ni ndoto za Alinacha. Yaani kumsajili Faisal ni ndoto za Alinacha. Yule Faisal ni Yanga Afrika damu. Ila ameenda kutafuta hela, atarudi Jangwani. Yaani yoyote anayetaka kumsajili Faisal inabidi aje aongee na uongozi wa Young Africans Sports Club. Yaani bila kuongea na uongozi wa Young Africans Sports Club huwezi kumpata Chama hata kwa dawa.
Sio, unanielewa? Feisal unapotaka kumsajili, njoo ongee na engineer ndio utampata Feisal.